Kesi ya uhujumu uchumi inayowakabili watu saba akiwemo afisa wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA na mfanyabiashara maarufu wa samaki jijini Mbeya Josephat Mushi imetajwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya na kuahirishwa baada ya mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kuisikiliza. Rose Chapewa ana undani wa taarifa hiyo.
Akisoma kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2017, hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Mbeya Michael Mteite anasema washtakiwa wote saba kati ya Desemba 22 mwaka jana na Januari 22 mwaka huu jijini Mbeya kwa pamoja wamesaliti na kumiliki bidhaa aina ya samaki ambazo hazijalipiwa kodi na kuziingiza nchini zikitokea nchini China zenye thamani ya shilingi milioni 206 bila kibali kutoka kwa mkurugenzi wa samaki. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka manne, shtaka la kwanza hadi la tatu likiwa ni kuongoza na kupanga uhalifu na shtaka la nne ni kukutwa na bidhaa ambazo hazijalipiwa kodi. Washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza mashtaka hayo wala kutoa dhamana. Aidha, hakimu mkazi wa mahakama hiyo akinukuu kifungu cha 29 kifungu kidogo cha sheria namba 4D anasema kifungu hicho kinasema kwenye kesi ya hujumu uchumi, thamani ya kitu chochote ama bidhaa inayokamatwa yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10, mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza na kutoa dhamana ni mahakama kuu pekee. Mahakama imewashauri mawakili wa upande wa utetezi kuomba rufaa ya shauri hilo mahakama kuu, ambapo imewarejesha tena mahabusu washtakiwa wote na kesi hiyo itatajwa tena Februari 23 mwaka huu. Washtakiwa hao ni Josephat Mushi ambaye ni mfanyabiashara maarufu wa samaki jijini Mbeya, Saidi Sisige, Agripa Benjamin, Andrew Ngachango ambaye ni afisa wa TRA, Pius Joseph, Saidi Ramadhani na Shabani Sankwa. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.